Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni mwendelezo wa kile kinachoendelea katika Mashariki ya Kati. Waziri wa Ulinzi wa Israel Bwana Yoav Gallant anasema tayari hali imekuwa sawa na wakati wowote kinaweza kukafanyika chochote kile. Waziri huyo wa ulinzi Bwana Gallant amesema kuwa baada ya Israel kushambulia Iran, ulimwengu utaelewa maandalizi yaliyoingia katika operesheni hiyo. Anasema baada ya sisi kushambulia Iran, wataelewa katika Israel na katika maeneo mengine ni nini mchakato wao wa maandalizi unaojumuisha na mipango na utayari uliopo. Gallant alisema katika taarifa yake ya video wakati alipotembelea kambi ya jeshi la anga. Hata hivyo, Israel inasema kwamba kilichofanywa na Iran ni katika kuonyesha dharau kwa taifa hilo kubwa ulimwenguni ambalo ni imara kijeshi na lina uwezo wa kupigana na yeyote katika ardhi hii. Gallant anasema Israel ina jeshi kubwa. Israel inaweza ikakusaka popote. Tumeweza kuwasaka wapiganaji wa Hamas. Tumeweza kuwasaka viongozi wa wapiganaji wao ambao ni magaidi. Tumewasaka kila mahali na tumewapata. Wakati huu ni wakati wa kuishambulia Iran. Wametushambulia, lazima tulipize kisasi, anasema Yoav Gallant katika kambi ya kijeshi akiwa na baadhi ya wanajeshi ambao inadaiwa kwamba tayari wameshaandaa mipango kwa ajili ya urushaji wa makombora. Israel imesema italipiza kisasi dhidi ya Iran kwa shambulio lake kubwa la kombora dhidi ya Israel la Oktoba mosi. Hata hivyo, Israel imesema ni wakati sahihi sasa baada ya kukamilisha kila kitu, licha ya changamoto ambazo zimetokea kwa mataifa mbalimbali duniani yakirai taifa hilo lisije likalipiza kisasi. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yanaelezwa kwamba yalitaka Israel walau tu ingeshambulia katika maeneo mengine, lakini isije kagusa katika maeneo yenye viwanda vya nyuklia pamoja na maeneo ambayo yana mafuta, kwani inaweza ikasababisha janga la ulimwengu. Hata hivyo, Marekani kupitia baadhi ya maafisa wake wapo nchini Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Blinken yupo nchini Israel na anaendelea kuzungumza na waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu juu ya namna ya kuacha mashambulizi katika baadhi ya maeneo ili kuruhusu shughuli za kibinadamu na upatikanaji wa chakula pamoja na dawa uweze kufanyika, kwani wakati huo Israel imekuwa ikishambulia maeneo mengi hasa katika Gaza, jambo ambalo wakazi wa Gaza wanakosa hata eneo la kukimbilia. Wameeleza siku ya jana Jumatano kwamba maeneo mengi wanayokimbilia wanakutana na maiti barabarani, jambo ambalo linadhihirisha kwamba Israel inashambulia raia wasiokuwa na hatia. Lakini pia Israel imesema kwamba katika maeneo yote ambayo wameshambulia wapo wanaowaita magaidi, wapiganaji wa Hamas, lakini pia na hata wale wa Hizbullah kwa upande wa Lebanon. Mtazamaji wa The World News, matayarisho kama ambavyo imeelezwa na waziri wa ulinzi Bwana Yoav Gallant ni kwamba yamekamilika. Kilichobaki ni namna ambavyo wataamua ni siku gani kwa ajili ya kurusha makombora hayo. Wanaendelea na uimarishaji wa anga zao, ambapo mfumo wa ulinzi wa anga wa THAAD kutoka nchini Marekani umeshawasili na umeshafungwa kwa ajili ya kufanya ulinzi, ingawa katika kipindi hiki ambacho mfumo huo tayari umeshaunganishwa katika ulinzi wa anga, lakini bado Hizbullah wanaendelea na urushaji wa makombora na inadaiwa kwamba siku ya leo wamerusha makombora zaidi ya 135 na makombora hayo kwa kiasi kikubwa yamepenya katika ulinzi huo wa THAAD, lakini pia na hata ulinzi wao wa siku zote ule wa Iron Dome. Kwa hivyo Israel kama ambavyo imeeleza ipo tayari kwa ajili ya kufanya mashambulizi hayo, lakini kwa upande wa Iran wamesema kwamba na wenyewe wamejiandaa. Na siku ya Jumatano wakati akiwa katika mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin, rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kwamba wamezungumza mambo mengi na rais wa Urusi Putin kwamba endapo nchi hiyo itavamiwa, Urusi haitakuwa nyuma, itailinda Iran dhidi ya makombora ya Israel. Kwa hivyo mtazamaji wa The World News, kikubwa wakati huu ni kuendelea kusubiri tuone nini ambacho kitatokea, kwani Israel kupitia Yoav Gallant, waziri wake wa masuala ya ulinzi, tayari amesema kila kitu kiko sawa, kilichobaki tu ni maamuzi ya kurusha hayo makombora.
Na upande wa Iran nao pia wanasema wamejiandaa kupokea makombora hayo na wanasema ulinzi wao uko imara. Kwa hivyo tutaona ulinzi wa Iran uko imara kiasi gani baada ya kurusha makombora yao hadi nchini Israel na kupenya katika ngome ama ulinzi wa Iron Dome ambao miaka nenda rudi wengi katika ulimwengu walikuwa wakiaminishwa kwamba ni ulinzi imara kuliko ulinzi wowote katika ulimwengu. Na wakati huu una kazi ya kudungua makombora ambayo yatarushwa katika kipindi hiki, lakini bado baadhi ya makombora yanaonekana kupenya katika mifumo hiyo. Mtazamaji, nawe unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.